Jina ni Mwalimu Mayfair Sarova kutoka shule ya upili ya Kerarapon ambayo katika gatuzi la Kajiado. Na siku ya leo katika somo letu la Kiswahili tutaangalia aina za maneno, lakini tutaweza kuchambua ama kusoma kwa kina nomino katika lugha ya Kiswahili. Na kabla ya kuanza somo letu la nomino, basi tutaanza kwa kujua kwamba tunasoma sarufi. Mada kuu ni sarufi na matumizi ya lugha, na mada ndogo ni aina za maneno. Basi tutaanza kwa kutaja aina za maneno ambazo tuko nazo katika hii lugha tukufu ya Kiswahili. Na katika lugha ya Kiswahili kuna aina 8 za maneno. Nimesema mada kuu ni sarufi, mada ndogo ni aina za maneno, na tutajikita zaidi katika kujua aina za nomino. Lakini kabla ya kujua aina za nomino, tutaangalia hayo maneno, hayo aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili ni yapi. Aina ya neno la kwanza ni nomino, na alama yake ya kiisimu ni n. N. Tena nitarudi niwaelezee nomino ni nini tunapoendelea. Aina ya pili ni kivumishi. Kivumishi, aina ya kiisimu ni va. Aina ya tatu ya neno la Kiswahili ni kitenzi, nayo alama ya kiisimu ni ta ama ti, ukipenda kusema ta. Neno jingine ni kielezi, ambazo alama ni e. Alafu tuko na kiwakilishi. Kiwakilishi alama ya kiisimu ni wa, na kuna neno lingine ambayo ni kihusishi. Kihusishi alama yake ni ha, na kihisishi ambacho alama yake ni i. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno, aina ya maneno katika lugha ya Kiswahili. Tuko na nomino, tuko na kivumishi, tuko na kitenzi, tuko na kielezi, tuko na kiwakilishi, tuko na kihusishi, na la nane, na aina ya neno la nane ni kiunganishi. Kiunganishi alama ya kiisimu ni u. Tunapoangalia kidogo, kwanza tuangalie na kivumishi, tujue kivumishi ni nini. Kivumishi ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kwa mfano, tunaposema msichana mrembo ametuzwa na mwalimu, basi mrembo katika sentensi hiyo itakuwa ni kivumishi kwa sababu inatuelezea zaidi kuhusu nomino msichana. Mfano mwingine tunaposema dawati kubwa ama dawati zuri limenunuliwa, zuri basi itakuwa ni kivumishi kwa sababu inatuelezea zaidi kuhusu nomino dawati. Aina ya tatu tumesema ni kitenzi, na neno hili kitenzi nalo ni neno ambalo hutuelezea kinachofanyika katika sentensi. Kwa mfano tunaposema mama anafagia nyumba, basi anafagia ni kitenzi sababu ni neno ambalo linatueleza kinachofanyika katika sentensi hiyo. Tunapokuja katika kielezi, ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi ama kuhusu kivumishi. Kwa mfano tukisema Otieno ni mtoto mzuri sana, basi sana itakuwa ni kielezi. Kobe hutembea polepole, basi polepole ni kielezi kwa sababu kinaeleza jinsi kitenzi kutembea huwa kinafanyika. Neno kiwakilishi ni neno ambalo hutumika kusimamia. Kuwakilisha ni kusimamia. Basi kiwakilishi husimama kwa niaba ya nomino katika sentensi. Kwa mfano tukisema kile kinasomwa, Basi kile ni kiwakilishi, kinaweza kikawa kimewakilisha kitabu. Tunaposema huyu anapiga ngoma, basi huyu ni kiwakilishi, ni kwa sababu hatujataja nomino. Tuko na aina nyingine ya neno katika lugha yetu ya Kiswahili ambayo ni kihusishi, na ni neno ambalo huonyesha uhusiano kati ya neno na jingine au neno na maneno katika sentensi ya Kiswahili. Mfano, tunaposema nguo zimo ndani ya sanduku, basi ndani ya sanduku ni kihusishi. Tunaposema nyumba yetu iko kando ama nyumba yetu imejengwa kando ya barabara, basi kando ya ni kihusishi. Kuna neno kihisishi imetokana na neno hisia. Ni neno ambalo hutueleza kuhusu hisia fulani. Kwa mfano, ala, kumbe alikuwa mwizi. Kwa hivyo ala ni kihisishi, na kuna tofauti kubwa sana kama vile hadhi na mbingu kati ya kihusishi na kihisishi. Kihusishi tu huonyesha uhusiano baina ya neno, maneno mengine katika sentensi, lakini kihisishi hutuonyesha hisia. Lo, nusura nilale darasani. Kwa hivyo lo pia ni kihisishi, huonyesha hisia. Tuko na neno ambalo ni kiunganishi, nacho kama vile kimeendelezwa. Kiunganishi ni neno ambalo huunganisha maneno au vishazi au sentensi. Yanaunganisha maneno, vishazi au sentensi. Kwa mfano, alimtembelea lakini hakumuona. Alimtembelea lakini hakumuona. Kwa hivyo hilo neno lakini basi litakuwa ni kiunganishi. Walikula halafu wakanawa mkono. Halafu basi katika sentensi hiyo pia ni kiunganishi. Basi tumeweza kujikumbusha kuhusu aina za maneno katika hii lugha yetu tukufu tunayoipenda ya Kiswahili. Basi tutaenda moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo ni nomino. Tutaenda kujikita tujue hili neno kumaanisha nini. Na hili ni somo ambalo linahusu kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato hata cha nne. Kwa hivyo nomino ni neno ambalo hutaja kitu, vitu, viumbe, hali, hata dhana, hata mimea. Watu, vitu, viumbe, mimea, hali, dhana, hata mahali. Kwa hivyo nomino ni neno ambalo hutajia ama hutaja majina ya vitu. Basi katika lugha ya Kiswahili kuna aina nyingi za nomino ambazo nitaziainisha kwanza, alafu tutaziangalia kwa kina moja baada ya nyingine. Na nomino, aina ya kwanza ya nomino ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Ya pili ni nomino za kipekee. Nomino za kipekee. Aina ya tatu tutaangalia nomino za jamii. Nomino za jamii. Aina ya nne vile vile tutaweza kuangalia nomino za wingi, za wingi. Na kikundi cha tano ni nomino dhahania, dhahania. Na kikundi cha mwisho ni nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina. Ukiangalia katika pale katika kiwambo kile, basi utaweza kuona aina hizo zimeainishwa vizuri. Kwa hivyo tutajikita katika somo letu la leo kuangalia aina hizi zote za nomino. Na tutaanza kwa nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Jinsi tu ambavyo hilo neno linasema kawaida, ni nomino ambazo hutaja majina ya kawaida ya vitu, majina tu yale ya kawaida. Kama vile nimebeba mifano hapa ya hizo nomino za kawaida, kama hiki kikombe wanafunzi ni nomino ya kawaida. Niko pia na kitu kama hiki, hiki ni kifuniko.
Kifuniko pia tunaweza tukasema ni nomino ya kawaida. Vitu vingine kama vile hata kalamu kama hii ambayo ninatumia kuandikia ubaoni ni nomino za kawaida. Kikombe, kalamu. Na pia ukiangalia katika kiwambo kile basi utaweza kuona nomino hizo za kawaida ambazo hutaja vitu tu vya kawaida. Mfano katika sentensi, baba ameninunulia kalamu. Katika sentensi hiyo baba ameninunulia kalamu, basi baba ni nomino ya kawaida na pia kalamu ni nomino ya kawaida. Nyumba yetu ni kubwa. Nyumba ni ya kawaida, kila mtu anajua tunasema nyumba. Kwa hivyo nyumba ni nomino ya kawaida. Vile vile tunaposema kwa mfano mgeni amemletea mbuzi. Mbuzi ni nomino ya kawaida, na mbuzi inaweza kuwa na maana mbili, maneno ambayo tunaita kitawe ama vitawe katika lugha ya Kiswahili, maneno ambayo yako na maana zaidi ya moja. Wanafunzi, unaweza ukaangalia ujue mbuzi ya kwanza inamaanisha nini, mbuzi ya pili pia unaweza ukaangalia katika kamusi inamaanisha nini. Lakini nitawaelezea mbuzi inaweza ikawa ni kile kifaa kinachotumika kule mwambao wa pwani kukunia nazi. Vile vile mbuzi anaweza akawa ni mnyama mdogo ambaye huwa tunafuga kule nyumbani. Jambo jingine tunalofaa kujua tunaposema hizi nomino za kawaida ni kwamba huwa haziandikwi kwa herufi kubwa, isipokuwa tu mahali zinakuja ama zinaanza sentensi. Kama hizi nomino ziko katikati ya sentensi, basi huwa tunatumia tu herufi ndogo. Lakini kama nomino za kawaida zinaanza katika sentensi, tunaanza kwa kutumia herufi kubwa. Kwa mfano, baba amejenga nyumba. Baba amejenga nyumba, sentensi imalize kwa kuwekwa kikomo. Basi unaona hapa tumeweza kuanzia kwa herufi kubwa sababu inaanza sentensi, lakini hapa hatujaweka herufi kubwa. Kwa hivyo hilo mlitie maanani unapoanza sentensi na uwe unatumia nomino ya kawaida, basi utaweka herufi kubwa. Tuende katika kundi la pili ambalo ni nomino za pekee ama nomino za kipekee. Kwa hivyo ni kama nomino za kipekee ni kinyume cha nomino za kawaida. Tunaposema nomino za kipekee ni nomino ambazo hutaja majina maalum, na pia ziko pale katika kiwambo kile. Unaweza ukaangalia kuna nomino za pekee ambazo hutaja majina maalum ya watu, mahali, bidhaa na kadhalika, majina maalum. Na huwa pia zinajumuisha makundi mengi. Kwa mfano kuna majina ya watu, tunaweza tukasema kuna majina ya watu. Kwa mfano jina lako we mwanafunzi ni nomino ya kipekee. Jina langu ambalo ni Mayfair pia ni nomino ya kipekee. Jina la mwalimu wenu wa Kiswahili pia ni nomino ya kipekee, na hata la walimu wengine, majina ya walimu wengine yanakuja katika hiki kitengo cha nomino ya kipekee. Basi katika sentensi tunaweza tukasema Otieno ama Mayfair amesoma kitabu cha Kiswahili. Naweza pia ukatunga sentensi ukasema kama vile Juma analima shambani. Juma analima shambani. Naweza ukatunga sentensi ingine kama vile Otieno anaandika insha. Mane basi majina ya watu huwa katika nomino ya kipekee. Vile vile kuna majina ya siku, majina ya siku za wiki huja katika hiki kitengo cha nomino za pekee kama vile Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Jumatatu. Majina haya ya siku pia huwa katika nomino ya kipekee. Kwa mfano, Jumamosi iliyopita tulimtembelea mjomba. Ijumaa tutaandaliwa sherehe na mwalimu mkuu. Kwa hivyo hiyo ni majina ya siku huja katika kitengo cha nomino za pekee. Vile vile kuna majina ya miezi, majina ya miezi za mwaka vile vile huja katika hiki kitengo cha nomino za kipekee kama vile Disemba, Januari, Mei, Juni, Disemba, Juni, Mei, Aprili, miezi. Majina ya miezi pia huja katika kitengo cha nomino za pekee. Na pia ziko katika kile kiwambo, unaweza ukaziangalia. Vile vile kuna majina ya mahali. Majina ya mahali ni nomino za kipekee kama vile jina la hapa Thika. Thika ni nomino ya kipekee. Mahali kama kule Kisumu ni nomino ya kipekee. Nyeri ni nomino ya kipekee. Jina la mahali popote pale, hata huko uliko unasomea, basi mahali hapo ni nomino ya kipekee. Mahali unaishi nyumbani vile vile ni nomino ya kipekee. Kitengo kingine cha tano ni majina ya milima. Majina ya milima kama vile mlima Kenya, tuko na mlima Kilimanjaro, Elgon, Kenya, Kilimanjaro na milima mingine. Kwa hivyo unapoandika mlima Kenya, basi utaandika mlima Kenya, nomino ya kipekee. Vile vile tuko na majina kama vile ya mito, majina ya mito, majina ya mito pia katika nomino za kipekee kama vile mto Sondu, mto Mirio na mito mingine yote yoyote ambayo unaweza kuwa unaijua, basi iko katika nomino za kipekee. Majina pia ya bahari na maziwa. Na si haya maziwa huwa tunatumia kupika chai, ni maziwa kama vile ziwa Bogoria, ziwa Nakuru, ziwa na Atlantiki ni bahari. Kwa hivyo majina ya bahari, majina ya bahari, majina ya maziwa yote yako katika hicho kitengo cha nomino za pekee. Cho kitengo kingine cha nomino tunaweza kuangalia ni nomino za jamii. Nomino za jamii, samahani, jamii iko na i mbili. Nomino za jamii nazo ni nomino. Kabla tuende kwa nomino za jamii, jambo la muhimu la kutaja kuhusu nomino za kipekee ni kwamba nomino hizo huanza kwa herufi kubwa hata kama zipo katikati ya sentensi. Hata kama unaandika insha na unataka kusema kuhusu mwezi wa Disemba, unataka kusema kuhusu Kisumu ama Nyeri, basi nomino hizo wakati wowote, iwe mwanzoni mwa sentensi, iwe katikati ya sentensi, mahali popote pale, nomino hizo huweza kuandikwa kwa herufi kubwa. Nomino za jamii ni nomino ambazo hutaja watu au vitu katika makundi. Nomino hizi za jamii, nomino za jamii hutaja vitu katika makundi. Kwa mfano, genge la wezi. Kwa mfano, genge la wezi ni nomino ya jamii. Mkungu wa ndizi. Mkungu wa ndizi vile vile wanafunzi ni nomino ya jamii. Shungi la nywele na majina yote ya makundi basi huja katika nomino za jamii. Mfano katika sentensi, mama alipoenda sokoni alituletea mkungu wa ndizi. Mfano mwingine, genge la wezi lilivunja duka la jirani. Genge la wezi lilivunja duka la jirani. Kwa hivyo nomino hizi za jamii huja katika makundi. Huja katika makundi. Vile vile kuna nomino ambazo tunasema ni nomino za wingi. Nomino za wingi nazo hujumuisha vitu katika hali ya wingi. Ni majina ya vitu ambavyo huwezi ukavihesabu kimoja kimoja. Kwa mfano katika mifano halisi ambayo niko nayo hapa, ya mfano ya nomino za wingi ambazo huwezi ukazihesabu moja moja ni kama hii ni unga. Huwezi ukasema niko na unga 5, huwezi ukahesabu unga moja moja. Vile vile hapa niko na mkebe ambao uko na chumvi ambayo pia ni nomino ya wingi ambayo huwezi ukaihesabu moja moja. Vile vile tuko na vitu kama vile maziwa, kama haya nimeyanunua pakiti ndogo sababu ya mambo ya kiuchumi. Maziwa kama haya ukiyamwaga yatakuwa katika nomino za wingi sababu huwezi ukayahesabu. Kuna mifano mingine ya nomino za wingi wanafunzi, kama vile marashi kama haya ni nomino za wingi, huwezi ukayamwaga ukahesabu moja moja. Vile vile mafuta kama haya ni nomino za wingi. Vitu viowevu kama mafuta, kama maziwa, kama maji ambayo tunaweza tukaweka kwa kikombe hiki, basi yanaweza ikawa katika kitengo cha nomino za wingi. Vile vile tumesema hiyo ni vitu vya unga unga. Hayo ni baadhi, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo huonekana katika ama hupatikana katika nomino za wingi. Tuwe tukasema nimenunua maziwa moja, lakini unaweza ukasema mwalimu amenunua pakiti ya maziwa. Amenunua pakiti ya maziwa. Vile unaweza ukasema mama alinituma kununua kilo 1 ya unga, kilo 1 ya unga. Basi katika hizo nomino hatuwezi tukahesabu moja moja. Vitu vya unga unga, vitu viowevu, vile vile hata maradhi kama vile malaria, huwezi ukataja katika huwezi ukaona malaria 1, 2, 3, lakini huja ikiwa kamilifu. Kwa mfano katika sentensi tulinunua manukato yaliyonukia. Bei ya petroli imepanda sana. Kwa hivyo hiyo ni mifano katika hiki kitengo cha nomino za wingi. Nomino za wingi, nomino za wingi, samahani, kama vile tumesema mafuta, tumesema unga, tumesema manukato, tumesema chumvi, nikaonyesha mifano, tumesema sukari na zingine. Tuko na nomino dhahania. Nomino dhahania, taangalia nomino dhahania ni nomino za aina gani? Nomino dhahania, nomino dhahania, dhahania. Basi hizi nomino dhahania ni majina ya vitu ambavyo huwezi ukayaona. Huwezi unaisikia tu ama unaihisi. Ni vitu, ni nomino utaja vitu visivyoonekana, huwezi ukaona, kusikika, kuonjeka, hata vile kushikika, ama hata kuonekana, lakini vinakisiwa tu vipo, kama vile urembo.
Huwezi ukaona useme huo ni urembo umepita hapo, lakini ukiambiwa ule ni msichana mrembo utajua inamaanisha nini. Kama uchovu, huwezi ukaona uchovu ukasema ni uchovu umepumzika, lakini ukitajwa ama unahisi, unaweza ukahisi uchovu, lakini huwezi ukauona ule uchovu. Upendo, upendo, huwezi ukaona upendo, lakini unaweza ukahisi unampenda mtu. Kwa hivyo utaja vitu ambavyo huwezi ukavisikia, ukavishika, ukaviona, lakini vinadhaniwa tu vipo. Mifano katika sentensi: Jack ni mtu mwenye huruma. Jack ni mtu mwenye huruma. Werevu wake, werevu wake utampeleka mbali. Werevu. Kwa hivyo werevu huwezi ukauona, lakini unajua unapotaja hili neno katika akili yako, basi unajua werevu ni nini. Ni vizuri kuwa na imani. Hata tunaposoma ni vizuri kuwa na imani kwamba tutapita mtihani. Kwa hivyo imani ni nomino dhahania. Huwezi ukaiona, lakini imo ndani ya moyo wako na unaihisi kwamba niko na imani kuhusu jambo fulani. Kitengo cha mwisho ni nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina. Na hizi nomino kimsingi ni vitenzi. Kimsingi ni vitenzi, na nilielezea kitenzi ni nini, nikawaelezea kwamba kitenzi ni neno ambalo hutuarifu ama hutujulisha kinachoendelea katika sentensi. Basi tunaweza tukasema kwamba hizi nomino ni kitenzi kama vile soma, ambacho kitenzi ambacho huongezwa kiambishi kuu. Tuko na neno kama vile cheza. Cheza ni kitenzi, lakini ukikiongeza kiambishi kuu itakuwa kitenzi, lakini italingana na muktadha. Italingana na muktadha. Kwa mfano, unaweza ukasema wanafunzi wanapenda kusoma. Basi hapo wanafunzi wanapenda kusoma. Kwa hivyo hapa hii kusoma haitakuwa nomino, bali hapa kusoma itakuwa kitenzi. Lakini ukisema kusoma kwa wanafunzi kunapendeza, kunapendeza. Kusoma kwa wanafunzi kunapendeza. Basi kusoma hapa itakuwa ni nomino sababu ni jina la kitu, kusoma. Mfano mwingine ni kama vile baba alienda shambani kulima. Basi kulima pale haitakuwa nomino, bali itakuwa ni kitenzi. Lakini ukisema kulima kwa baba kulimchosha, basi ukisema kulima kwa baba kulimchosha, kwa baba kulimchosha, kulimchosha, basi kulima hapa itakuwa ni nomino. Lakini ukisema baba ukisema ukiongeza ku katika kitenzi na uitumie katika sentensi italingana na muktadha wa sentensi hiyo. Baba alienda shambani kulima, kulima ni kitenzi. Kulima kwa baba kulimchosha, kulima itakuwa ni nomino. Basi hizo ni baadhi ya nomino katika lugha ya Kiswahili. Tutaenda kuangalia zoezi Fupi tulichambue kwa pamoja ili tuweze kuona kama tumeelewa hizi aina za nomino. Ili tuweze kuona kama tunaelewa hizi aina za nomino. Unaweza ukaliandika mwanafunzi zoezi hili katika kitabu chako cha Kiswahili ukaweza kulifanya zoezi. Naambiwa ubainishe aina za nomino katika sentensi hizi. Ubainishe aina za nomino katika sentensi hizi. Mfano, mji wa Kisumu unapendeza. Mji wa Kisumu unapendeza. Wacha tuandike hizo sentensi alafu tutazipitia moja baada ya nyingine. Sentensi ya pili, samahani, watalii walikwea mlima Kenya. Watalii walikwea mlima Kenya. Sentensi ya tatu ya tukasema kwamba tulikula matunda jana jioni. Tulikula matunda jana jioni. Sentensi nyingine ni kama vile kalamu na karatasi ni vifaa muhimu shuleni. Ni vifaa muhimu shuleni. Mfano mwingine, sentensi nyingine, samahani, baraza la wazee lilikutana. Baraza la wazee lilikutana. Baraza la wazee lilikutana. Umati wa watu, umati wa watu ulihudhuria sherehe. Umati wa watu ulihudhuria sherehe. Sentensi ya saba, usimwage unga kwenye kuku wengi. Usimwage unga kwenye kuku wengi. Sentensi nyingine, sentensi ya nane, naweza ukasema kwamba sukari na chumvi zimenunuliwa. Zimenunuliwa. Sukari na chumvi zimenunuliwa. Sentensi ya tisa, tunaweza tukasema kulewa chopi kunaua. Kulewa chopi kunaua. Kulewa chopi kunaua. Sentensi ya 10 tunaweza tukasema kwamba kukohoa kusiko koma ni hatari.
Kukohoa kusikokoma ni hatari, ni hatari. Basi hili ni zoezi mwanafunzi naweza ukaliandika katika daftari lako la Kiswahili. Tuangalie sentensi hizi moja baada ya nyingine, tuone kwamba tutaona hizo aina za nomino. Sentensi ya kwanza, mji wa Kisumu unapendeza. Mji wa Kisumu unapendeza. Katika sentensi hii ya kwanza, basi tunaweza tukasema Kisumu ni nomino katika sentensi hiyo. Na ni nomino ya aina gani? Tutasema kwamba Kisumu ni nomino ya kipekee, kwa sababu tulisema nomino za kipekee hujumuisha majina ya mahali na hata majina ya miji. Kwa hivyo Kisumu ni nomino ya pekee. Watalii walikwea mlima Kenya. Watalii walikwea mlima Kenya. Katika sentensi hii yetu ya pili, basi tunaweza tukaona pia mlima Kenya, hili neno mlima Kenya ni nomino ambayo pia ni nomino ya kipekee, ni jina la mlima. Vile vile hata watalii pia ni nomino ambayo tunaweza tukasema ni nomino ya kawaida, kwa sababu watalii ni jina la kawaida. Katika sentensi yetu ya pili tunaona kwamba tuko na aina mbili za nomino, hii nomino ya kawaida na hii nomino ya pekee. Katika sentensi ya tatu, tulikula matunda jana jioni. Tulikula matunda jana jioni. Basi katika sentensi hii matunda itakuwa ni aina ya nomino ambayo ni nomino ya kawaida. Matunda ni nomino ya kawaida. Kula hapa itakuwa nomino, itakuwa ni kitenzi. Tulikula inatujulisha nini kilifanyika katika sentensi hii. Kalamu na karatasi ni vifaa muhimu shuleni. Kalamu na karatasi ni vifaa muhimu shuleni. Basi kalamu, karatasi, hata vifaa, hivyo vyote, hizo zote ni nomino za kawaida. Kalamu, karatasi, vifaa. Lakini tuwe tukasema shuleni ni nomino. Shuleni hapa itakuwa ni kielezi, kwa sababu tunajua kwamba nomino yoyote ukiongeza kiambishi tamati ni, itakuwa kielezi, haitakuwa nomino tena. Na tukisema soko ni nomino, lakini tukiongeza tuseme tulienda sokoni, basi haitakuwa nomino tena, itakuwa ni kielezi. Kwa hivyo hatusemi shuleni ni nomino. Shuleni si nomino, bali ni kielezi. Baraza la wazee lilikutana. Baraza la wazee lilikutana. Kwa hivyo katika sentensi hii, baraza la wazee ni aina ya nomino ambayo tumesema ni nomino za jamii, katika kikundi cha nomino za jamii. Baraza la wazee, baraza la wazee, nomino za jamii. Umati wa watu ulihudhuria sherehe. Kwa hivyo umati wa watu vile vile itakuwa ni aina ya nomino ambayo tutasema pia ni nomino katika kile kitengo ama katika lile kundi la nomino za jamii. Vile vile hata hii neno sherehe itakuwa ni nomino ya kawaida, sababu ni jina la kitu. Walihudhuria sherehe. Kwa hivyo sherehe pia itakuwa ni nomino ya kawaida. Usimwage unga kwenye kuku wengi. Usimwage unga kwenye kuku wengi. Unga basi pia itakuwa ni nomino Na itakuwa ni nomino katika kile kitengo cha nomino za wingi. Unga ni nomino katika lile kundi la nomino za wingi. Vile vile kuku. Kuku iko katika kitengo cha nomino za kawaida, katika nomino ya kawaida. Kuku unaweza ukahesabu kuku wawili, kuku watatu, kuku sita, kuku saba. Basi kuku ni nomino ya kawaida. Unga wanafunzi ni nomino ya wingi. Sukari na chumvi zimenunuliwa. Sukari na chumvi zimenunuliwa. Basi sukari itakuwa ni nomino ya wingi. Vile vile chumvi itakuwa ni nomino ya wingi. Huwezi ukazihesabu moja baada ya nyingine. Huwezi ukahesabu chumvi moja, huwezi ukahesabu sukari moja moja. Kulewa chopi kunaua. Kulewa chopi kunaua. Kwa hivyo kulewa itakuwa ni nomino dhahania. Samahani, si nomino dhahania, basi itakuwa ni nomino za kitenzi jina. Kulewa. Kulewa, nomino za kitenzi jina. Vile vile kulewa chopi kuna ua. Kulewa nomino za kitenzi jina. Vile vile kukohoa. Kukohoa ni kukohoa basi itakuwa ni nomino za kitenzi jina. Unapokuwa na sentensi nyingine kama vile sentensi kama vile werevu, werevu wake, ile tulisema utampeleka mbali. Werevu wake utampeleka mbali. Basi hili neno werevu itakuwa nomino dhahania. Itakuwa nomino dhahania. Mfano mwingine tunaweza tukasema wema hauozi. Basi neno kama hili wema itakuwa nomino dhahania. Nomino dhahania. Basi katika kutamatisha kipindi chetu tutaweza kujikumbusha tuliyoyasoma siku ya leo ama kuhusu somo letu siku ya leo kwa jumla, ndio tuweze kuweka yale ambayo tumesoma akilini. Leo tumesoma kuhusu nomino katika lugha ya Kiswahili. Tukasema kwamba nomino ni jina ambalo hutaja vitu, hutajia vitu, viumbe, mimea, hali, dhana na kadhalika. Tukasema kuna vitengo vingi vya nomino. Tukasema kuna nomino za kawaida. Tukasema kwamba kuna nomino za kawaida ambazo tumesema hutaja majina tu yale ya kawaida ya vitu: kiti, kalamu, ubao, mwanafunzi, mwalimu, nomino za kawaida. Tukasema kuna nomino za kipekee, nomino za pekee ambazo huweza kutaja nomino za pekee huweza kutaja majina mahususi ya vitu. Kwa mfano, jina lako ni nomino ya pekee. Jina la mwalimu, jina la mzazi wako ni nomino ya pekee. Tukasema pia huweza kutaja majina ya siku, majina ya wiki, kama vile Jumatatu ni siku ya kwenda shuleni. Vilevile tukasema sentensi kama Jumamosi tumealikwa shereheni. Basi Jumamosi ni nomino ya pekee. Tukasema majina ya mito, mto Tana, mto Athi. Kwa hivyo hujumuisha Nimesema majina ya watu, majina mahususi ya watu, siku za wiki, miezi ya mwaka. Vilevile tukasema majina ya milima kama vile Mlima Kenya. Tukasema majina ya mito kama vile mto Tana na Athi na mito mingine. Vilevile tukasema majina ya maziwa na bahari. Majina ya maziwa na bahari, na pia vilevile majina mahususi ya mahali. Majina mahususi ya mahali. Tukasema nomino hizi huandikwa kwa herufi kubwa hata kama zitakuja katikati ya sentensi. Sema nomino za kawaida huandikwa kwa herufi ndogo kwa kawaida, lakini isipokuwa pahali ambapo nomino hizi zinakuwa mwanzoni mwa sentensi ama zinaanza sentensi, huanza kwa herufi kubwa zinapoanza sentensi. Tukaona kitengo kingine cha nomino za jamii ambazo ni vitu ambavyo huja kwa makundi kama vile jozi la viatu. Jozi la viatu ni nomino za jamii. Kama vile tumesema umati wa watu ni nomino za jamii. Pia tumesema mkungu wa ndizi nomino za jamii ambazo huja kwa kikundi. Dhurea ya nyota. Nomino ambazo huja kwa vikundi. Tukasema kitengo kingine ni nomino dhahania. Vitu ambavyo huwezi ukaviona kwa macho, huwezi ukakishika, huwezi ukakisikia, lakini vinahisiwa tu vipo. Kama vile urembo, kama vile wizi. Huwezi ukaona wizi umepita, lakini unadhaniwa huko. Hizo ni nomino za dhahania. Tukasema nomino zingine, nomino za vitenzi jina. Vitenzi jina, tukasema mwanzo wa hizi nomino ni vitenzi kama vile andika, lakini huwekwa kiambishi awali kuu. Na pia tukasema kuna tanbihi hapa, sababu italingana na muktadha wa vile nomino hiyo imetumiwa. Kwa mfano nikapatia mfano kama kuandika kwake ni kuzuri, lakini ukisema kwamba mwanafunzi anaandika vizuri, anaandika itakuwa ni kitenzi. Nafikiri hizo ndizo vikundi, hivyo ndivyo vikundi vya nomino za kawaida, za pekee, za jamii, na pia nomino za wingi, samahani, za wingi ambazo ni kikundi ambacho cha nomino ambazo huwezi ukahesabu moja moja. Kama vile tumesema sukari, kama vile tumesema maziwa, manukato, kama hayo, maneno kama hayo ama vitu kama hivyo ambavyo huwezi ukahesabu moja moja. Mchele, labda useme tumenunua kilo 2 za mchele, lakini huwezi ukasema tumenunua mchele 100. Labda useme tumenunua kilo 2 za sukari. Huwezi ukasema nimeokota punje 3 za sukari, huwezi ukazihesabu moja moja. Basi huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tutaendelea kukienzi Kiswahili hata tunapoendelea kusoma. Asanteni.